Habari za wakati huu, kimya kingi kina mshindo mkuu. Najua wateja wetu mmekimisi sana kipindi chetu cha Jifunze na Perfect Electronics, nami Mr. Perfect nakirudisha tena kwa kishindo kikuu. Leo katika kipindi chetu nitakujuza mambo ya kuzingatia unapotumia microwave kupasha chakula. Unapotumia microwave si vizuri kutumia vyombo vya plastiki kupasha chakula, kwani plastiki inaweza kutoa vimelea vyenye sumu na kuweka kwenye chakula. Si vizuri kupasha nyama iliyosindikwa kama vile sausage kwenye microwave, kwani kemikali zilizotumika wakati wa usindikaji zinaweza kuzalisha sumu zinapokutana na mionzi kwenye microwave. Si vizuri kuwasha na kuruhusu microwave kufanya kazi ikiwa haina kitu kabisa, kwani inaweza kuharibika kutokana na mwingiliano wa mionzi. Vitu ambavyo havitakiwi kabisa kutumika kwenye microwave ni pamoja na vyombo vyote vilivyotengenezwa kwa malighafi yenye asili ya chuma. Vitu hivyo ni kama sufuria, foil paper, take away za foil, kwani vinaweza kusababisha mlipuko na kuharibika kwa microwave. Kwa matumizi sahihi, unashauriwa kutumia vyombo vilivyotengenezwa kwa udongo ama glass ili kuwa salama na kutunza microwave yako. Natumai umejifunza kitu kutoka kwenye kipindi hiki. Karibu Perfect Electronics ujipatie microwave na bidhaa nyingine za kielektroniki. Nasi hatutochoka kukupa elimu juu ya bidhaa hizo. Karibu sana Perfect Electronics.